Kwa jina la Mungu aliye hai. Mimi kwa majina naitwa John Israel Mbereko. Leo hii nina habari njema sana juu ya taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima. Tanzania imepata kibali mbele za Mungu kupata sauti ya ufalme wa mbinguni. Mimi ni Myahudi. Babu yangu alitokea kule nchini Israeli mwaka 1832. Alikaa Iringa, pia baadaye tukakaa Kigoma. Na katika kipindi chote hiko huwaga tunaishi katika misingi ya Mungu ya Agano la Kale katika Agano la Milele. Na leo hii Mungu amenipa ufunuo juu ya dunia hii kwamba 2027 Mungu anaenda kuharibu falme zote za dunia hii na mwanaye Yesu Kristo anaenda kurudi kama alivyotuahidi katika Mathayo sura ya 4 mstari wa 17 kwamba Yesu alianza kuhubiri habari za ufalme wa mbinguni. Sasa yale ambayo Yesu alisema yanaenda kutimia katika miaka hii 2020. Kwa hiyo 2027 Mungu anaenda kuharibu falme za dunia na kusimamisha ufalme wa mbinguni. Mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu Mungu aliuhifadhi katika kitabu kitakatifu cha Biblia ili kila mtu aweze kuishi katika mfumo huo. Na alipompa ahadi Ibrahim kwamba nitauzidisha uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari, hivyo alijua kabisa kwamba wanadamu watazidi katika uso wa nchi, hivyo inahitajika sheria ya Mungu. Sasa leo hii tumeacha yale ya Mungu, tumefuata kwetu wenyewe. Na pia baadhi ya serikali au serikali nzima za ulimwengu huu zimechukua yale ya Mungu alafu mengine wakachanganya na ya kwao wenyewe. Sasa neno la Mungu waga halichanganywi. Mithali sura ya 8 mstari wa 8, Mungu anasema maneno yote ya kinywa chake yana haki, hakuna hata neno moja lililopotoka. Zaburi 89:34, Mungu anasema hatobadili neno linalotoka kinywani mwake. Hata Yesu hakuja kuitengua Torati. Kusoma kwenye Mathayo sura ya 5, Yesu anasema sikuja kuitengua Torati, bali kuja kuitimiliza. Mathayo 5:17. Kwa hiyo lililokuu kwenu nataka niwaambie, mimi leo hii sina sifa kuwa nabii kwenu, sina sifa kuwa mtume, lakini mkae muelewe Mungu ndio ameniteua nihubiri habari za ufalme wa mbinguni katika nyakati za mwisho. Kwa hiyo naanza na serikali. Katika serikali ya Tanzania imepata kibali mbele za Mungu. Si walazimishi, mimi sina mamlaka ya kuikomandi serikali, ila Mungu amenipa sauti niseme, na yale alinipa Mungu lazima nafikishie kama ilivyo. Kwa serikali ya Tanzania Mungu anasema wasitumie katiba, watumie Torati na Zaburi. Pia wafundishe watoto wao kuhusu amri kumi za Mungu. Mlee mtoto katika njia ipasayo, hatoiacha mpaka uzeeni, na wajiepushe na makundi mabaya ili waweze kuokoka katika kipindi hiki. Hilo habari kwa serikali. Na pia kuhusu habari za makanisa, misikiti na madhehebu mengine, Bwana Mungu anasema hivi, katika majengo ya ibada kusiwe na nyota, alama za nyota na mwezi, wala kusiwe na alama za misalaba. Na katika nyumba za ibada watu waingie kwa kuvua viatu, kwa sababu inakuwa sio busara kwenye nyumba yako unavua viatu, lakini kwenye nyumba ya Mungu unaingia na viatu. Hiyo haipendezi. Na pia kuhusu mavazi, pia Mungu ameelezea jinsi mavazi yatakayovaa Watanzania, kwa sababu Watanzania tena hawaendi kwa jina la waendi kwa dini ya Kikristo ama Kiislamu, bali Watanzania wote wataitwa wana wa Mungu aliye hai. Hakuna Ukristo wala hakuna Uislamu. Na amri 10 ndio za msingi sana. Mungu amesema zifundishwe mpaka mashuleni, na hakuna kuajiri mtu serikalini kama anafeli mtihani wa Torati na Zaburi. Na kuhusu mavazi, Bwana Mungu amesema katika taifa hili vazi takatifu liwe kanzu, kofia na joho. Hayo ndio Mungu aliagiza hata kusoma katika Biblia Kutoka sura ya 28 mstari wa 40 na mstari wa 3. Mavazi matakatifu ni kanzu. Pia kusoma katika Wimbo Ulio Bora sura ya 5 mstari wa 3. Sulemani anasema hivi, nimeivua kanzu yangu, nimeivua kanzu yangu nivaeje? Na nimetawaza miguu yangu nichafueje? Ina maana kutawaza na kuvaa makanzu na kuvaa kanzu ni vitu vitakatifu kwa Mungu kabla hata ya Uislamu, kabla hata ya kuja Muhammad, kabla hata babu yake Muhammad hajazaliwa. Sisi kwa Wayahudi tushaambiwa, Wayahudi na Wakristo, kwamba mavazi matakatifu ni kanzu, joho na kilemba. Kwa hiyo Watanzania kwa kuvaa kanzu, joho na kilemba wasije wakaona kwamba wanaiga Waarabu. Hapana. Isipokuwa Waarabu ndio walikuja kutuiga sisi. Na nataka mfahamu kitu kimoja kwamba hata Uislamu wenyewe umetoka kwenye Biblia, ila isipokuwa tu dunia ilidanganywa kwamba wana wa Israeli halisi Ni wazungu au Kristo ametoka Ulaya, lakini si kweli. Wana wa Israeli halisi ni Waafrika. Kwa hiyo ni Mungu kanituma nirudishe tamaduni zile zile za awali za kwenye Agano la Kale. Mavazi matakatifu yawe hayo, na kwa wanawake pia wavae mavazi ya heshima, mavazi ya kupendeza, sio mavazi ya kubana na mavazi ya ajabu ajabu, hapana. Mfano mzuri, kuna wenzetu Wahindi. Wahindi wana mavazi mazuri sana ya kupendeza, inakuwa ni mfano mzuri kuwaiga kimavazi kwa wale, kimavazi nimesema, kwa sababu wanapendeza sana, na si vizuri kuvaa nguo za kubana na nguo nyingine za ajabu ajabu. Mungu amesema marufuku kwa taifa hili, na Mungu anataka kulifanya taifa hili liwe mfano wa kuigwa ulimwenguni kote. Na kingine juu ya wanamuziki, Bwana Mungu amesema katika kuichafua nchi yake katika maadili mabaya, Mungu hapendi. Lazima waishi katika njia za misingi ambayo Mungu ameishusha hapa duniani. Pia Mungu ametoa onyo kwa waganga katika nchi hii. Mungu hataki waganga wala hataki wachawi. Kwa hiyo wachawi na waganga ole wao katika nchi hii. Na kingine nataka nisisitize kwa nini nawarejesha katika Agano la Kale. Agano la Kale ndio msingi ambao Mungu aliweka ili tuweze kuishi, na Yesu hakuja kuitengua Torati. Sasa kwa nini Agano la Kale? Kwa nini Agano la Kale lilikuwa kama limewekwa kando kwa muda? Ni kwa sababu Mungu alilificha kwa muda ili yatimie yale yote ambayo yalinenwa na manabii. Ndio maana Agano la Kale lilionekana kama limesahaulika, lakini Mungu alituma lilirejeshe tena kwangu mimi, kwamba Agano la Kale ndio msingi wa mwanadamu na ndio agano letu sisi wanadamu. Na Agano la Kale liliwekwa kando kwa muda, Mungu alilificha kwa sababu walisubiri mpaka yale yote yaliyonenwa na manabii yote yatimie, machafuko yote, alafu baadaye siku za mwisho Agano la Kale sheria itarudishwa tena. Hata kusoma katika Danieli sura ya 7 mstari wa 22 inaelezea kabisa kwamba siku za mwisho sheria itarudishwa na majira yatarejeshwa tena. Na Nabii Danieli alikuwa anataka kujua habari za siku za mwisho, lakini malaika alimwambia hivi, wakati huo bado, haya mambo ni wakati ujao, siku za mwisho. Kwa hiyo Mungu huwaga siku zote ni wa utaratibu na ratiba zilizokamilika. Katika siku hizi za mwisho lazima atamtuma nabii aseme kwenye siri zake, kama ilivyonenwa katika Amosi sura ya 3 mstari wa 7, Mwenyezi Mungu afanye jambo bila kumtuma nabii wake aseme aliyo sirini mwake. Na katika kipindi hiki mimi ndo kaniteua niwe kama mlinzi wa kuambia wanadamu kuna pambazuka vipi ndani ya 2027. Kama ukisoma katika Ezekiel sura 33 mstari wa 7, Mungu alimteua nabii Ezekiel kuwa mlinzi. Mlinzi maana yake ni nabii ambaye anachukua maonyo ya Mungu na kupeleka kwa wanadamu. Mungu alimwambia nabii Ezekiel kwamba mimi nitakapomwambia mtu mwenye dhambi kwamba utakufa, alafu wewe nabii ambaye Ezekiel unakuwa kimya, basi yule mtu akifa kwa uovu wake, damu yake itaitaka kwako. Ndio maana hata mimi sijasita kutoa ujumbe huu. Najua ujumbe huu watu watausikia vibaya. Kuna baadhi watapokea vibaya. Kuna wengine watakapokea vibaya, kuna vijana, kuna wazee, kuna watu wengi wengine hizi habari sio habari nzuri kwao, lakini sindano siku zote haiwezi ikawa tamu, ila ni dawa. Kwa hiyo ujumbe ndio huu, ili kutaka kuishi vizuri katika miaka hii 2020 ni miaka ya mapatilizo. Hasira ya ghadhabu ya Mungu inaenda kuwaka na kubadilisha falme zote za dunia hii. Kwa hiyo ili uweze kuwa hai, amri 10 za Mungu zinakuhusu kwa 100%. Hivyo basi isimamisheni Torati na Zaburi ili muweze kuishi katika amani, katika misingi ya Mungu. Nabii kama nilivyosema, Nabii Daniel alitaka kujua habari za siku za mwisho, lakini alifichwa kwenye Danieli. Ukisoma Danieli sura 12 mstari wa 9 na mstari wa 10. Alitaka kuelewa habari za siku za mwisho lakini alifichwa. Alisema mambo haya ni wakati wa siku za mwisho, na maana siku za mwisho Mungu anaenda kuibua manabii wa kusema yalikuwa kwenye siri zake. Na pia habari hizi Yesu pia alishawahi kusema kwamba kwa habari za siku zile hakuna ajuaye siku wala saa wala isipokuwa Baba peke yake. Lakini tukumbuke kabisa kwamba kusoma katika Yoeli 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11 inaelezea kwamba siku za mwisho atatokea manabii, Mungu atamwaga roho zake kwa manabii. Na kweli ilikuja kudhihirika kidogo katika siku ya Pentekoste. Sasa siku hizi ya mwisho itakuwa ni zaidi. Na Yale aliyosema Yesu lazima yatimie, kwa sababu siku zote yale yote ambayo Mungu aliandika na aliyosema katika vinywa vya manabii lazima vitendeke. Na pia nataka niseme kitu kimoja katika amri 10 za Mungu. Ukitaka kuzielewa zaidi, kasome katika Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 31, utazielewa pale. Mheshimu baba yako na mama yako, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, jirani yako kama nafsi yako. Usimshuhudie jirani yako uongo na mambo mengine mengi pale, usije ukajifanyia sanamu ya kuchonga, usiabudu miungu mingine, uikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Mambo hayo yote utakuja kuyapata ukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 31. Na kingine nataka niwaambieni katika jambo kubwa ambalo ulimwengu haujui limefichwa. Biblia ina sehemu mbili. Kuna Agano la Kale na Agano Jipya. Agano Jipya 50% ni maandiko matakatifu ya Mungu, lakini 50% ni maandiko ya wasomi ambayo yamewekwa. Je, haya maandiko yamewekwa wapi? Ukisoma katika Danieli sura 7 mstari ule wa 23 inaelezea kwamba kuna kiongozi ataibuka, atabadili majira na sheria. Sheria maana yake ni Torati, na ndio maana ukisoma Agano Jipya inapinga sana Torati. Yaani ni vitabu vichache tu vya Agano Jipya ambavyo ndio vinasupport Torati, lakini asilimia kubwa Agano Jipya inapinga Torati. Na kiongozi huyu ambaye alipindua sheria na majira ni Papa, akiwa katika uongozi wa kanisa Katoliki. Kwa hiyo mapapa ndio alibadili sheria hizi. Kwa hiyo unaposoma Agano Jipya, ndio maana leo hii midahalo haiishi kati ya wakati ya Wakristo na Waislamu, kwa sababu wanashindwa kung'amua hili swala. Na wengine wametoka katika dini ya Katoliki, wameona ile dini sio, lakini wanashindwa kugundua kwamba kwenye Agano Jipya hilo ndio shetani pia ameweka magugu yake mmo kwa kutumia wasomi wa dunia hii. Sasa hivyo basi, kikubwa kwenu, ili mtaka kupona, murejeshe Torati na Zaburi badala ya katiba. Afrika nzima, Afrika nzima Torati na Zaburi isimame. Si lazima, mimi siwalazimishi, ila Mungu ndo kaniagiza msimamishe Torati na Zaburi kwa uzima wa taifa hili. Pia katika wanawake, kwa sababu katika amri 10 za Mungu, amri za kwenye mambo ya mapenzi ndio waga mengi, yani ndio kwa migogoro mingi sana waga inatokea. Sasa katika amri 10 katika kuhusu swala la wanawake, Mungu alivyoniambia ni ruksa kuoa hata wanawake watatu, hata wanne, hata watano, hata saba, kwa sababu Mungu alijua kabisa kwamba siku za mwisho wanawake watakuwa wengi sana. Ukisoma katika Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza, Mungu anasema siku za mwisho wanawake 7 watamwendea mwanamume mmoja, wakisema tunakula kwa jasho letu, kwa pesa zetu, ila tu tuitwe, ili tu waitwe tu wa nani wameolewa, kitu kama hiko. Sasa ni lazima hapa tufahamu kwamba neno la Mungu waga halinaga mzaha wala halijawahi kufeli. Na ndio kweli leo tunaona kabisa kwamba wanawake ni wengi kuliko wanaume. Robo tatu ya dunia ni wanawake, wanaume ni wachache sana. Na katika wanaume hao tena wachache, wengine pia ni mashoga. Sasa dunia itaendelea vipi? Kila mwanamke ana haki ya kuolewa. Sasa tukiwa moja moja, wengine wataolewa na nani? Kwa hiyo Mungu amesema lazima katika kuoa kila mtu, hata kama wanawake wawili watatu aoe tu, ili mradi tu watolee mahari, watolee posa, usije ukachukua tu hivi. Wazazi wake wakujue, uishi nao vizuri kwa amani. Na Mungu anachukia kuacha, ila kuongeza unaruhusiwa. Usije ukaacha mwanamke, ila kuongeza unaruhusiwa. Na vile vile pia ifike mara dada zetu pia nao wafahamu kwamba si wasimtegemee mwanaume, kwa sababu ukisoma katika Mithali sura 31 mstari wa 10 mpaka 31, neno la Mungu linasema mwanamke ni yule anayefanya kazi, analeta chakula mezani. Ukisoma katika ile haya vizuri kiundani zaidi, utagundua kabisa kwamba mke mwema lazima ajishughulishe. Na ndio maana hata wazee wetu wa zamani walikuwa wanaishi na wanawake wengi, kwa sababu wanawake wa zamani walikuwa wanapiga kazi. Lakini leo dunia imebadilika, wazungu wamebadilisha utamaduni wetu kwamba sasa hivi mwanamke ndio anatakiwa amtegemee mwanaume, kitu ambacho si kweli. Mungu hakupenda, hakutaka hiyo hivyo. Kwa hiyo mwanamume kuishi na wanawake wengi ni nature yake, ndivyo alivyoumbwa. Kwa hiyo ufike mahala wanawake mfahamu hilo, msije mkafuata mafundisho ya kizungu kwamba kuishi na mwanamke mmoja alafu unampa mzigo mkubwa sana mwanaume wa kuchepuka. Pia kingine nataka niweke msisitizo juu ya wana wa Israeli halisi. Wana wa Israeli halisi ni Waafrika, watu weusi. Biblia iko wazi.
Wana wa Israeli halisi ndio wanaoteseka ulimwenguni kote hivi leo. Yesu aliposema duniani na ulimwenguni na wacheni dhiki, jipeni moyo, alimlenga mtu mweusi Mwafrika ndio aliteseka. Je, wana wa Israeli ni wana wa Afrika ndio wana wa Israeli halisi? Tuangalie katika maandiko. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 48. Neno la Mungu linasema kwamba kwa sababu ametoka katika misimamo ya Mungu, Mungu ataagiza taifa geni litamfunga kongo la chuma, huyu mwana wa Israeli atapelekwa utumwani. Na tuliokwenda utumwani sisi watu weusi. Wala wazungu hawajai kwenda utumwani, wala hawajai kwenda utumwani, wala Waarabu hawajai kwenda utumwani, sisi watu weusi. Na pia ukisoma katika kitabu Ayubu sura 30 mstari wa 30, Ayubu anasema mwenzake ni nyeusi. Umeona? Pia tukisoma katika kwenye Wimbo Ulio Bora, Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza mstari wa 5, Suleiman, Nabii Suleiman anasema yeye ni mweusi. Sasa kama haitoshi, tuwaulize wana wa Israeli wenyewe wanasemaje? Ukisoma katika Maombolezo sura ya 5 mstari wa 10, wana wa Israeli wenyewe wanasema ngozi yao ni nyeusi kama tanuru. Pia Maombolezo hiyo hiyo kusoma tena sura ya 4 mstari wa 8, wao wana Israeli wanasema wao ni weusi kama kuliko makaa. Hata kama amepata shida hivi, mtu akipata shida namna gani anakuwa mweusi kuliko mkaa? Jamani, ifike mahala wa Afrika tuelewe. Msifanye shingo zenu ngumu. Mungu ni siku za mwisho anatuma watu wake watoe siri zake. Kwa hiyo msifanye shingo zenu ngumu. Wana wa Israeli ni Waafrika. Usione Waarabu wanavaa vizuri, anavaa makazi yale, umetuiga sisi. Ukisoma Yeremia sura ya 5 mstari wa 9 na mstari wa 8 inasema makafiri wakubwa ni wazungu na Waarabu waliotuchukua sisi kutupeleka utumwani. Kwa hiyo makafiri wakubwa ni Waarabu kuja kutuchukua sisi wa Afrika. Leo hii wale Waarabu unapoona msaafu, msaafu ni sehemu ya Biblia yetu sisi. Sisi hatukuwa na Biblia, tulikuwa tuna magombo. Lakini wazungu kwa sababu wao ndio wa kwanza kutengeneza mashine zile za mashine za uandishi, basi wakachukua zile aya zetu wakaziweka katika Biblia yao. Lakini Biblia asili yake, yale maandiko yote ndani ya Biblia asili yake ni Afrika. Hata kusoma Agano la Kale na mlenga wa Afrika kwa 100%. Sasa ifike mahala tumrudie Mungu wetu. Mungu amenituma mimi msimamishe Torati na Zaburi kama zamani. Acheni na mambo ya utawala wa kizungu, mambo ya katiba, si mambo ya nini. Mimi kama nilivyosema, mimi naheshimu sana serikali na jeshi lake. Naheshimu dini zote, lakini nilichotumwa ndicho nachosema. Kwa hiyo msinielewe vibaya. Hii ni message kutoka kwa Mungu kwamba nyinyi wa Afrika ndio wana wa Israeli halisi, lazima muishi katika misingi hiyo. Na ifike mahala mfahamu kabisa kwamba Torati Mungu ameandika ndani ya mioyo yenu. Na ifike mahala mtambue kabisa uovu wenu nyinyi, mfika mbele za Mungu, kwa sababu Waafrika sasa hivi mmekuwa waovu mpaka wamepata wazimu. Mungu hapendi sana kuipiga Afrika. Mungu hapendi kuipiga Tanzania. Na pia Mungu amenipa ufunuo juu ya Tanzania kwamba Tanzania ndio nchi mpya ambayo Mungu alimwahidi Nabii Isaya kwamba atampa nchi mpya na mbingu mpya. Kusikia mbingu mpya maana yake ni utawala mpya wa Mungu ambao utakaoshuka huo mwaka 2027. Nchi mpya ndio hii Tanzania. Isaya 65 mstari wa 17. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunisikiliza. Naombeni ujumbe huu msiupuuzie. Atakayeishi salama kuanzia miaka 2020 ni yule atakayetunza amri 10 za Mungu. Jifundishe mpaka mashuleni. Ikiwezekana serikali hakuna kwa ajili mtu katika sekta yoyote atakayefeli mtihani wa Torati na Zaburi ya kwenye Biblia.